Na mpenzi mtazamaji, baada ya kuweza kupata utabiri wa hali ya hewa na nikitumai umejua hali ya hewa ambayo ipo sehemu inayokuzunguka, sasa hivi tumeweza kurudi na moja kwa moja tunaanza kuangalia yaliyojiri katika ulimwengu wetu huu, hasa tukiangazia upande ule wa Afrika Mashariki. Ukhti, sasa hivi tunaweza kuangalia yaliyojiri kabla ya kuweza kuongelea kitu chochote. Unajua kuna umuhimu mkubwa sana kuweza kujua nini kimetokea na mambo mengine. Nije tu nianze kwako, kuna mambo gani ambayo yameweza kukufikia katika
Nikielekea kule nchini Kenya, habari ambazo kwamba zinatoka kule Doha, Qatar, ni kwamba Wakenya waliweza kujinyakulia nishani ya dhahabu kwa njia ya kimiujiza zaidi.
upande wa kukimbia, Upande wa kukimbia au riadha nakubali.
Aliyeshinda upande wa kukimbia, yani mbio hizi zilishindwa na Conseslus Kipruto, mbio zenyewe zikiwa mbio za 3,000 kuruka maji na viunzi. Vile vile Kenya imekuwa mtawala wa mbio hizo tangu mwaka 1991 wakati Moses Kiptanui alishinda nishani ya dhahabu kule Tokyo. Vile vile hii ni mara ya 12 wakati wa Kenya wanaibuka washindi katika mashindano yao, ingawa tuna mahasimu ama wapinzani kutoka nchi ile ya jirani ya Ethiopia, lakini bado tunaendelea kung'ara katika mbio hizi.
Katika swala la mbio kwa Kenya naweza nikasema kwamba nawavulia kofia, hata Tanzania hatuwawezi, lakini katika upande wa mipira sisi tupo juu, ndio maana jana tumeweza kukunyongeni. Katika yaliyojiri kule nchini Tanzania, marais wawili wa Tanzania John Pombe Magufuli na Edgar Lungu wa Zambia pamoja wamekubaliana kuboresha mpaka wa nchi hizo mbili ili kuimarisha biashara na kukuza uchumi wa nchi hizo. Tumeona marais wameweza kukutana ili kuhitaji kuboresha mipaka ya nchi kati ya Zambia pamoja na Tanzania, kukuza uchumi kati ya nchi mbili hizo. Wameongea hayo wakati wa kufungua kituo cha huduma kwa pamoja mpakani Tunduma Tanzania na Nakonde Zambia. Hao marais waliweza kukutana, ni jambo zuri sana katika nchi za Afrika. Marais wakiwa na ushirikiano, tumeona wanafungua kituo cha huduma kwa pamoja ambacho kipo katika nchi mbili, Tanzania ambayo ni Tunduma na Nakonde kule nchini Zambia. Hili ni swala ambalo ni zuri kabisa kutokea, na tunaombea kila la heri marais na yale walioyafikiria yaweze kutimia. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli aliweza kusema hapa, Rais Magufuli alisema miradi ambayo nchi hizo zilianzisha waasisi Julius Nyerere na Kenneth Kaunda kwa upande wa Zambia, kama vile bomba la mafuta Tazama pamoja na Tazara, yote haiendi vizuri na kukwamisha uchumi. Kuna miradi walianzisha waasisi wa nchi hizi mbili kati ya Tanzania pamoja na Zambia, lakini miradi hii tukiwa na Tazama hii ambayo ni bomba la mafuta, tukiwa na Tazara ambayo inasimamia usafirishaji wa reli nchi kavu, lakini tumeona miradi hii anasema inasuasua. Sasa hawa marais wameweza kukutana na kuweza kujadili na kutaka kuondoa vikwazo vilivyopo. Mojawapo, Mheshimiwa Rais jana aliweza kuongea wahitaji wote ambao wanaoishi katika mipaka ya kati ya Tunduma na kati ya Zambia na Tanzania ili waweze kutoka. Akiongelea jambo ambalo la kusikitisha, unakuta nyumba moja mlango wa uani upo Tanzania, mlango wa barazani upo Zambia, jambo ambalo linasababisha kuingia biashara ya magendo, sababu mtu anapita tu anaingia ndani anatokea upande mwingine.
Huko Zambia.
Kwa hiyo wamehitaji watoke hii kabla hajaweza kutumia nguvu. Lakini upande wa rais wa Zambia vile vile aliwataka wa Zambia waliojenga mipakani sehemu ambazo zinahitajika wazihame kabla vile vile serikali ya Zambia haijaweza kutumia nguvu katika sakata kama hilo.
Vile vile tukielekea nchini Kenya, mwalimu Peter Tabichi aliweza kuwahutubia walimu wakuu kutoka nchini UK katika chuo cha kifahari cha London. Aliweza kuelezea jinsi walimu wangeweza kuboresha somo la sayansi na kuifanya yani iwe somo la kuvutia, kwani kama tunavyojua kwamba sayansi yani huwa na ugumu wake kiupande fulani. Lakini vile vile tukumbuke ya kwamba mwalimu huyu aliweza kujinyakulia tuzo la Varkey Foundation Global Teacher Prize wakati ama katika mwaka wa 2019.
Vile vile kule nchini Tanzania kuna kitu ambacho kinaendelea. Unajua katika nchi za Afrika Mashariki tuna utajiri wa hali ya juu, hasa tukiongelea nchi mbili ambazo naweza nikasema hawa ni mapacha kati ya Tanzania na Kenya. Kuna vitu vingi ambao tunasema mambo yao yanaendana, asilimia kubwa yanaendana. Kwa hiyo tunaona Tanzania wasanii na wadau wapanda mlima Kilimanjaro hii wakiwa wanavutia watu mbalimbali kuweza kufanya utalii wa ndani. Kwa wanaamini watu hivi kwamba aonekane mtu wa maana kutoka kwenda nchi nyingine kutalii, kumbe nchini kwake kuna vitu ambavyo anahitaji yeye kuweza kuvifahamu. Kwa hiyo wasanii wameweza kufanya hivi na wadau mbalimbali ili kuhamasisha watu kwa ajili ya kuweza kutekeleza utalii wa ndani. Taarifa inasema waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ameongoza kampeni ya Twenzetu Kileleni inayolenga kuhamasisha utalii wa ndani ya nchi mlima Kilimanjaro. Katika kampeni hiyo, Waziri Kigwangalla ameambatana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Maghira pamoja na kundi la wasanii maarufu nchini wakiwemo kina Diamond Platnumz pamoja na Mwana FA, Steven Nyerere na wadau wengine takriban 100 ambao watachukua siku sita kufika kileleni katika mlima huu. Hii mambo ambayo tayari mlima wamepanda na baadhi ya wasanii waliweza kushindwa kufika kileleni kwa sababu nyingi tu. Lakini kilichopo zaidi katika tokeo hili ni kuhamasisha Watanzania na watu wengine ili waweze kufanya utalii wa ndani. Sio tuone tu watu wanatoka nje, wanatoka wapi, wanakuja kupata manufaa katika nchi yetu, kujua vitu mbalimbali, alafu sisi tumelala.
Utalii wa pale ndani
Itakuwa aibu, anakuja mgeni anayefahamu nyumba yako vizuri, alafu wewe mwenye nyumba hauijui.
wewe mwenyewe fahamu. Yaani mpenzi mtazamaji, kabla hujafikiria kwenda kule Santorini Ugiriki, fikiria kwamba Tanzania kuna mabishi mazuri mazuri na vitu kama hivyo. Vile vile tukielekea nchini Kenya, tunapata habari ambazo kwamba ni za kusikitisha kwa kiasi fulani, na pia sisi kama New Africa tunatuma rambirambi, kwani seneta wa zamani wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale aliweza kumpoteza mke wake wa kwanza ambaye kwamba alikuwa anaugua ugonjwa wa saratani.
Tumpe pole kabisa kwa sababu swala la kifo ni jambo ambalo yani kufiwa na mwenza, nyumba unaoiona kwa ni ndogo, nyumbani unaona kwamba ni kama ni moto fulani hivi. Hasa ukiangalia huyo mke pindi akitoka akienda kazini ilikuwa anamuaga katika miago iliyokuwa mzuri kabisa na maneno matamu anampa.
Naam.
Kwa sasa hivi nyumba anaweza kaiona ni chungu sana, kwa hiyo tunaweza kumpa pole sana katika hili.
Naam.
Sasa hizi ndo habari ambazo za matokeo zimeweza kutufikia kwako. Na tumeweza kuona Kenya na Tanzania na nini. Unawaambiaje katika hizo habari tukija haswa katika swala la utalii? Sababu utalii sio kwamba ni nchini Tanzania tu, hata Kenya kuna mambo mengi ya kuweza kutembelea kwenda kuyaona, kama tulivyoona wanyama mbalimbali wanaweza kutoka kule Kenya kuchukua uraia Tanzania na kuja hivi. Kwa ni sehemu ambazo za kutembelea. Unawaambia nini wa Kenya leo hii waliopo Kenya na hawajaweza kutalii hata sehemu moja?
Yani wanakuambiaga charity begins at home, yani vile vitu vyote ambavyo kwamba unavyotaka kuvifanya yani inaanza nyumbani. Lakini kabla hatujaendelea na mazungumzo hayo, wacha tupate muhtasari wa habari. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kama tulivyoona wakiwa wanahamasisha kwenda kufanya utalii wa ndani na waliweza kutumia wasanii na wadau mbalimbali kupanda mlima wa Kilimanjaro, lakini kuna mengi ambayo ya kuweza kuyajua katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwa ajili hiyo tu leo tutaamua kukuletea mji wenye historia kubwa kabisa kule unaopatikana nchini Tanzania katika mkoa wa Lindi katika wilaya ya Kilwa. Mji wenyewe si mwingine bali ni Kilwa Kisiwani. Tunakukaribisha kuwa pamoja nasi katika kufuatilia mji huu wenye historia kubwa katika historia za bara la Afrika Mashariki. Sasa hivi tunataka tuangalie kuweza kuhamasisha utalii wa ndani. Leo tunaweza penda tuweze kuangalia mji mkongwe kabisa. Ni kijiji hichi lakini kina historia kubwa katika historia za Afrika Mashariki, haswa kutokana na mji ambao una historia ndefu sana na si mwingine bali ni mji wa Kilwa Kisiwani.
Na mpenzi mtazamaji, tupe fursa hii tukupeleke hadi Kilwa, yani hauhitaji ticket wala matwana wala kitu chochote. Papa hapa tutakupeleka hadi huko na kukuelezea jinsi mji huu ulivyokuwa na jinsi pia ulivyo hivi sasa.
Mji wa Kilwa ni mji kama tulivyotanguliza kusema unaopatikana katika nchi ya Tanzania, kusini mwa Tanzania, katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, mji ambao upo mbali kilomita 1 tu kutoka katika makao makuu ya wilaya ambayo Masoko, kufika katika kijiji hicho kinachoitwa Kilwa Kisiwani. Kijiji hichi kwa sasa ukifika huwezi kuamini kwamba ni kijiji ambacho ilikuwa ni nchi iliyoweza kujitegemea na nchi kubwa barani Afrika iliyoweza kuungana kibiashara katika bara la Ulaya pamoja na kule Uarabuni. Lakini sasa kumebaki magofu tu na majumba madogo ya wanakijiji wanaoishi sehemu hiyo.
Bwana Haji, ninasikia kwamba ilikuwa nchi ya kwanza ambayo kwamba ilikuwa inatumia sarafu yake yenyewe.
Sehemu hii kulikuwa na utawala wa aina nyingi sana. Inakadiriwa kwamba Kilwa ilianza kuwa kubwa tokea mwaka 1000 kabla ya Kristo, na kwa hiyo kutokana kipindi hicho ukawa mji ambao unakuja unajulikana, ukaja ukajulikana zaidi kibiashara mwaka 1100. Huu ulikuwa unafahamika sana katika upande wa kibiashara. Kipindi hichi ilikuwa unaongozwa na Sultan Al Hassan kutoka katika kanda za Shirazi. Lakini kabla ya hapo huko nyuma ilikuwa ni mji ambao unakaliwa na Waswahili ukiwa unaongozwa na mzee Mdimo ambao ndo alikuwa kiongozi mkuu wa nchi hii, wa sehemu hii. Lakini kabla hatujaenda kujua huko nini na nini, hebu tuwapeleke watazamaji wetu moja kwa moja katika mji wa Kilwa Kisiwani.
In the south of Tanzania, along the Indian Ocean coast, the region of Kilwa offers a wonderful introduction to Swahili culture. Easily accessible from both Dar es Salaam and Zanzibar, close by to Selous, Africa's largest reserve, the people of this river delta and its islands have known how to preserve their local culture, as well as the region's heavenly natural beauty and the historical remains that surround it. Kilwa, facing the sea, includes several peaceful and welcoming fishing villages where traditional fishing has endured, along with the crafting of traditional boats called dhow. These sailboats link the small town of Masoko with the islands of Songo Mnara and Kilwa Kisiwani, listed by UNESCO as World Heritage Sites. They are real treasures for historians and archaeologists from all around the world. They are an exceptional testimony to the expansion of Swahili culture and of trade along Africa's eastern coast. From the 1200s through the 16th century, sultans arriving from the east built palaces, fortresses, and mosques, Blending stone and coral to create a unique style of architecture at this crossroads of several civilizations. The merchants of Kilwa would exchange gold, silver, pearls, perfume, and earthenware from Persia, porcelain from China, and more sadly, slaves, as a way of controlling a sizable part of the trade across the Indian Ocean. Nowadays, the little town of Masoko welcomes travelers. As soon as dawn rises, the day comes alive with the arrival of its fishermen. In a surprising ballet in sync with the tides, village women move towards the boats. The fish will later be sold in local markets and in nearby villages. Most Kilwa locals are fishermen, merchants, farmers, and salt miners. The archipelago of Kilwa holds still more surprises, like its barrier reefs, which are a refuge for wild birds on the desert island of Lukila. The emerald waters of its lagoon are also the hunting grounds for octopus fishermen, supplying one of the main ingredients of Swahili cuisine. Deeper into the mainland, ochre and brown-colored houses and roads replace the blues of the ocean waters. The locals are welcoming, and the native guides from nearby small villages have a sacred relationship with the nature that surrounds them. Let them guide you in these incredible caves, or by the ponds nearby where hippopotamus roam.
Tulembela bayeni bede bamimba sana pano tonyangi pano. Tulembo kumonanga kumbilikanile gano gasiku lyoe tuneda pano na bayeni kama aba bayo wala nabe na wasiwasi chilambo chenu.
To have access all these treasures and many more, stay in Masoko or Kivinje, nearby the Indian Ocean beaches. There you will find hotels and lodging and guest houses, affording you an unforgettable immersion into Swahili culture. Get ready to be surprised.
Nakwambia video hii imeweza kuchukua pumzi zangu kama zote. Mpenzi mtazamaji, natumai umeburudishwa ama umeweza kuvutiwa na video ambayo kwamba tulioicheza hewani muda ambao kwamba usokuwa mrefu. Tumeona kwamba Kilwa ni mji ambao kwamba umeweza kuhifadhi ada na tamaduni zake. Yaani natamani tu kama ni mimi ningekuwa hapo yani.
Naweza nikasema nashukuru kwa sababu sehemu hii nimeweza kuishi na sehemu ambayo ni asili yangu kama ilivyoonyeshwa.
Songo Mnara ndo sehemu ambayo wazazi wangu wameweza kuzaliwa. Kinachoweza kukizungumzia tu kwa sasa hivi, ukifika Kilwa ni sehemu ambayo lugha inayotumiwa rasmi ni lugha ya Kiswahili tu, hakuna lugha nyingine zaidi ya hapo. Sehemu hii inasemekana aliweza kutembelewa na mtalii mkubwa kabisa maarufu wa Morocco na mfanyabiashara Ibn Battuta kunako mwaka 1331.
Na moja.
Kuna jengo ambalo tuliweza kuliona pale mbele, lile jengo linaitwa Gerezani. Hili jengo lilijengwa na Wareno ambao linafanana kabisa na lile liliopo Mombasa la Yesu. Ili liliweza kujengwa kwa ajili ya ofisi na gereza kwa ajili ya watumwa, kwa sababu katika kisiwa hichi ilikuwa imeshamili kufika karne ya 14 katika biashara ya utumwa ambayo ilikuwa sehemu ambayo inategemewa kidunia. Kwa ni mambo tu baadhi ya mambo ambayo yanayojiri katika historia sehemu ya Kilwa Kisiwani.
Ya Kilwa. Vile vile mpenzi mtazamaji, usiweze kusahau kwamba msikiti mkubwa kabisa uliweza kujengwa mahali hapa mwaka 1100. Vile vile mpenzi mtazamaji, yani hata sijui nisemeje yani.
Huo msikiti uliweza kujengwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ulijengwa sehemu ndogo tu, lakini baada ya kupanuka na kuja kwa wageni zaidi ukajengwa tena zaidi. Kiasi kitu ambacho cha historia ya msikiti huu haukuweza kubomolewa ile ya kwanza kwa kiasi ambacho kulikuwa na kibla mbili. Ndio na mpaka sasa hivi unaitwa Masjidu Qiblataini kama unavyoona, ambao watoto hapo wanacheza hapo. Ni msikiti ambao nimeweza kukaa na kusomea na mambo mengine. Kutoka katika jengo hili na kwenda katika makao makuu ambayo ndio ilikuwa ikulu inaitwa Husnu, kuna njia za chini ambayo ni mahandaki ambayo walijenga kwa ajili ya kujihami, na hilo jengo tunaliona hapo ndio lile tulosema ni gereza ambalo liliweza kujengwa na Wareno. Wao walitumia kama gereza na ofisi katika kipindi hicho. Tunakumbuka Wareno ndio waliweza kutawala katika pwani za Afrika Mashariki katika karne ya 15 na kuendelea. Kwa hiyo
Tukizungumzia Wareno, Bwana Haji, kumbukwe kwamba Mreno Vasco da Gama aliweza kufika pahala hapa akitaka kuanzisha biashara yake ya kuuza dhahabu, ila hakufanikiwa.
na vile vile alikuwa na lengo la uuzaji wa meno, yani pembe za ndovu ambazo zilikuwa zinachukuliwa sehemu mbalimbali, na hii ilikuwa ndio sehemu rahisi ya kusafirishia kwenda Mombasa, kwenda wapi, kwenda Lamu na sehemu nyingine, na kwenda nchi za nje, kutokana na siku zile ilikuwa tu usafiri unaotumika ni usafiri wa bahari ndio rahisi zaidi.
Ndovu.
Sio sasa hivi kwamba tunatumia ndege na tunatumia vitu vingine.
Vile vile yani Kilwa ni pahali pazuri, lakini la kusikitisha zaidi kilikuwa ni kitivo ama ni kitovu cha biashara ya watumwa.
Inaweza ikawa na watumwa kwa sababu ya urahisi wa usafirishaji. Tunaona kwamba walikuwa wanachukuliwa watu weusi wakiwa kama wao ndio watu wenye nguvu kufanya kazi na kwenda kuwapeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kibiashara, kuwatumia katika kazi zao. Kwa hiyo hii kilikuwa kitovu kama ni sehemu ya kuweza kupita kuwasafirisha kwenda sehemu nyingine.
Na hii haikuwa sababu ya kuanguka kwa Kilwa ama?
Ilianguka Kilwa baada ya makindano mengi mengi wenye kugombea uongozi, nani atawale hapa nani hapa. Ni historia ndefu, isipokuwa kufikia hapa leo tunasema kwanza tuache historia ya Kilwa, twende tukapate mapumziko kisha tutarudi.
Naam.